Usalama wa nchi yetu imeendelea kuimarika ukilinganisha na kipindi kama hiki miaka 4 iliyopita ambapo serikali ya matano imeingia madarakani. Na kuimarika huko kunatokana na hoja zifuatazo. Kwanza tumefanikiwa kupunguza kwa kiwango cha asilimia 24.9 ya matukio makosa makubwa, ujambazi, nyang'anyi, matukio ambayo yana elementi za kigaidi, madawa ya kulevya na kadhalika. Lakini unaweza kuona pengine kuna ongezeko dogo la makosa madogo madogo ambayo kama labda mashambulio ya matusi na mambo mengine, makosa madogo madogo ya uchomoaji na kadhalika. Hii inatokana na nini? Inatokana na jitihada kubwa ambayo imefanyika katika kamisheni yetu ya polisi jamii na ulinzi shirikishi kwa kuweza kutoa elimu kwa wananchi na kuripoti matukio hayo ambayo kwa muda mrefu yalikuwa hayaripotiwi. Lakini takwimu hizo kwenye grafu hapo inaonekana, ukiangalia mwezi wa Septemba, hii ni kwa ajili ya makosa madogo na hii ni kwa ajili ya makosa makubwa. Nimeona niweke ili iweze kuona kwa rahisi kufahamika, badala namba saa nyingine zinatia uvivu kuzisoma. Lakini msingi niliyoeleza ndio inaonekana hapo. Hali ya uhalifu yenye viashiria vya kigaidi. Haya ndio matukio makubwa ambayo yameleta changamoto kubwa katika kipindi cha utawala wa serikali ya awamu ya tano. Mtakumbuka kwamba katika siku kipindi cha kati kulikuwa kuna mauaji yakijitokeza maeneo ya Kibiti na Rufiji, na tulipoteza viongozi mbalimbali ikiwemo wa chama na wa serikali. Na kama kuna jambo ambalo lilikuwa linatukosesha usingizi ilikuwa ni mauaji yale ya raia ambao walikuwa hawana hatia. Lakini kutokana na kazi nzuri ambayo imefanywa na vyombo vyetu, tulifanikiwa kuidhibiti hali hii. Na sasa hivi Rufiji, Kibiti na Tanzania kwa ujumla iko salama. Utaona hapo kwenye picha tunaweza kuweza kwenda kutembelea maeneo hayo siku ambayo gari la polisi ilishambuliwa na watu hao na tukapoteza askari wetu. Kwa hiyo mnaona jinsi ya uzito wa tukio lilivyokuwa na madhara yake yalivyokuwa makubwa. Lakini mpaka sasa hivi vinara wa matukio yao tumeshawakamata, na wengine katika walipoteza, walitangulia mbele haki kutokana na mapambano na vyombo vyetu na askari wetu. Kwa sasa hali ni shwari. Lakini hivi karibuni kumetokea matukio yanafanana kama haya. Moja ilitokea ndani ya Msumbiji ambayo ni karibu na mpaka wa Tanzania. Na jingine limetokea hivi karibuni Tandahimba. Nataka niwahakikishie washirika wa kongamano hili kwamba serikali yenu na vyombo vyake viko imara, na ndio maana watu hawa wameamua kukimbilia nje ya nchi yetu. Lakini tunafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba tunaimarisha mipaka yetu ili kuweza kudhibiti hali hii isiweze kuingia katika nchi yetu. Na katika kufanya hivyo tunatumia kikosi kazi cha taifa cha kupambana na ujambazi, lakini tumedhibiti njia pana za panya, na tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ambao hasa wale ambao wanaishi katika mipaka waweze kutoa ushirikiano na kupatia taarifa katika vyombo vyetu vya usalama pale ambapo kuna dalili zozote zinazoonyesha kwamba kuna watu ambao wanaonekana kuwa na kutia wasiwasi.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka 3 ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka Mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.